Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Pamoja na hatua mbalimbali zilizochukuliwa kote duniani, nchini Ufaransa, onyo limetolewa kuwa mlipuko wa korona utafikia kilele wiki hii na tayari hospitali nchini humo zinalemewa. Shule zimefungwa kwa muda usiojulikana katika sehemu nyingi duniani. Nchini Kenya tunaangazia familia inayoendeleza masomo nyumbani. Wanamudu vipi?
Ni wao kuwapatia kazi, kuhakikisha wamefanya kazi. Yangu ni kuja kusahihisha na kuambia wapi walienda vibaya, wapi walifanya vizuri.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Jumatano hii tukiwa tunaendelea kukupa taarifa kuhusu yanayojiri duniani kuhusu ugonjwa wa COVID-19, ni kwamba mwanamfalme wa Uingereza amepatikana na virusi vya korona. Msemaji wa Prince Charles anasema mwanamfalme mwenye umri wa miaka 71 alionyesha dalili ndogo ndogo za ugonjwa huo, ila kwa sasa afya yake iko imara. Mkewe Duchess wa Cornwall hajaambukizwa bado. Wote wamejitenga katika jumba lao la Balmoral huko Scotland. Naye Rais wa Marekani Donald Trump na bunge la Seneti wameafikiana kutoa kitita cha dola trilioni 2 kwa lengo la kukwamua uchumi uliotatizwa na janga hili la ugonjwa wa korona. Mpango huu unajumuisha viwanda vilivyoyumba na pia kusaidia zaidi wale ambao hawana ajira. Mitch McConnell ni kiongozi wa chama cha Republican katika Seneti. Ameutaja mswada huo kama uwekezaji muhimu katika kipindi cha vita. Na nchini India, watu bilioni 1.3 wameanza kutekeleza agizo la kutotoka nje. Wale tu wanaotoa huduma muhimu ndio wataruhusiwa kuwa nje ya nyumba zao. Hatua hii inamaanisha robo ya watu wote ulimwenguni sasa wako katika mazingira ya kutotoka nje au kusitishwa kwa shughuli nyingi katika maeneo yao. Ufaransa inahangaika kukabiliana na kasi ya kusambaa kwa janga la virusi vya korona. Vitengo vya wagonjwa mahututi mashariki mwa Ufaransa vimelemewa na wagonjwa sasa wanahamishwa katika miji mingine. Wizara ya Afya inasema janga hili linaweza kufikia maambukizi ya hali ya juu wiki hii na kuna tahadhari huenda hospitali za mjini Paris zikajaa wagonjwa ndani ya siku kadhaa. Mwandishi wetu Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Katika maeneo kama Minos, ni mgonjwa mahututi ndiye anaondoka hospitalini. Wodi za wagonjwa mahututi hapa zimejaa wagonjwa kupita kiasi na watu wengi wenye maambukizi makali wanalazwa kila siku. Wagonjwa sasa wanapelekwa Marseille, Brittany, hata Ujerumani na Uswizi katika harakati zisizoisha za kugombea vitanda. Na mmoja wa madaktari waandamizi anasema hali hiyo imefanya dawa muhimu za kusaidia kuokoa maisha kumalizika.
Je pense qu'aucun système de santé
Mfumo wetu wa afya haukuwa tayari kukabiliana na hili.
n'est prêt à faire face à ça.
Sina uhakika kuna mfumo wa afya kokote ambao uko tayari, kwa sababu kiwango cha janga hili ni kikubwa kuliko mfumo wowote unavyoweza kuhimili.
Alors on a des mécanismes qui peuvent être mis en œuvre dans le cadre de ces qui sont largement insuffisants.
Mbinu tunazoziweka hazitoshi.
Katika eneo la kuegesha magari ya hospitali, kambi ya kijeshi imeandaliwa ikiwa na vitanda 30 vya wagonjwa mahututi. Vinatosha kuwa hospitali hapa kwa siku moja hivi. Serikali wiki hii imeimarisha hatua za karantini nchini kote na imeanzisha kifungo cha miezi 6 kwa wale ambao hawatazingatia kanuni hizi. Madaktari 5 hadi sasa wamekufa kutokana na virusi vya korona, wengi zaidi wanaumwa. Serikali imeagiza barakoa milioni 250 huku watu wakiwa wamekasirika dhidi ya upungufu wa vifaa vya kinga kwa wafanyakazi wa afya.
Vous savez, moi, je me protège à titre personnel avec notre stock de matériel qu'on avait acheté pour la grippe H1N1.
Najikinga mwenyewe binafsi kwa vifaa vilivyoletwa wakati wa mlipuko wa mafua ya ndege miaka 7 iliyopita. Vimepitwa na wakati, lakini tunavitumia kwa sababu hatuna vingine.
C'est-à-dire, il y a des fabricants périmés, mais qu'on a toujours et qui continuent à utiliser.
Madaktari wamepewa barakoa za wakati wa upasuaji ambazo haziwakingi na chochote.
Kila usiku wakazi wanajikusanya madirishani mwao kupiga makofi, kuwatia moyo wafanyakazi wa afya na kuwatambua katika taifa lisilo na kinga kwamba jicho la janga hili sasa linasafiri kote nchini Ufaransa. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waendesha mashtaka nchini Uturuki wameandaa mashtaka dhidi ya watu 20 kwa kosa la kutekeleza mauaji ya mwandishi wa habari kutoka Saudi Arabia Jamal Khashoggi iliyofanyika mwezi Oktoba mwaka 2018. Washtakiwa ni pamoja na aliyekuwa mkuu wa idara ya ujasusi ya Saudi Arabia na pia mshauri wa zamani wa ufalme. Serikali zingine zinashuku kuwa mwana wa mfalme Mohammed bin Salman ndiye mhusika mkuu katika mauaji ya Bwana Khashoggi, madai ambayo maafisa wa Saudi wanakanusha. Watu wasiopungua 25 wameuawa na wengine 8 kujeruhiwa baada ya shambulio lililotekelezwa katika hekalu la madhehebu ya Wakalasinga katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul. Maafisa wanasema mtu aliyejihami kwa bunduki aliingia katika eneo ambalo familia hizo zinaishi na kuwafyatulia risasi. Kundi la wapiganaji la Islamic State limesema lilitekeleza shambulio hilo. Mtandao wa kijamii wa Facebook umekuwa mtandao wa hivi karibuni kupunguza ubora wa video barani Ulaya ili kupunguza mahitaji ya makampuni yanayotoa huduma za mtandao wa internet. Hitaji la makampuni yanayotoa vipindi vinavyopeperushwa kupitia mtandao limeongezeka barani Ulaya baada ya watu kujitenga kutokana na janga la ugonjwa wa COVID-19. Makampuni ya Netflix, Amazon, Apple TV Plus na Disney pia yametangaza kuchukua hatua hii. Huku eneo kubwa la Ulaya likiwa limezizimia kutokana na korona, Kenya ambayo ni mzalishaji mkubwa wa maua inakabiliwa na hasara kubwa. Sekta ya maua huingiza takriban dola nusu bilioni kwa mwaka na ni moja ya eneo linaloingiza fedha nyingi za kigeni. Lakini kwa sasa takriban 90% ya maua hukatwa na kutupwa, huku maelfu ya watu wakikabiliwa na ukosefu wa ajira. Mwandishi wetu Ansoi anatuarifu zaidi.
Mauaridi haya si mara nyingi kuachwa yachanuke kwa namna hii hapa. Aghalabu yanapofunguka tu hukatwa na kusafirishwa kuuzwa katika masoko ya kimataifa. Lakini sasa mambo yamebadilika kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19. Hata hivyo, kazi inabidi iendelee hapa ili mimea hii izidi kutoa maua hadi siku zijazo, ingawa hakuna anayefahamu ni lini hasa. Mameneja wa mashamba ya maua wanasema wamepokea maombi mengi ya kufuta ununuzi. 90% ya wateja wao wameacha kuagiza maua na wanadhani huenda soko likafungwa kabisa. Kuna mtu mahali fulani ambaye angefurahi sana kupokea maua haya sehemu fulani hapa duniani, lakini imekuwa vigumu sana kuyasafirisha hadi sokoni. Na siku kama hii, jumba hili lingekuwa limejaa wafanyikazi wakiendelea kukata maua na kuzitayarisha. Hata hivyo, wamelazimika kwenda nyumbani, na hofu ni kwamba baada ya wiki mbili tu hakutakuwa na pesa za kuwalipa. Wafanyakazi wachache wamesalia ili kuendeleza shughuli hapa. Wana matumaini kuwa mambo huenda yakarejea kuwa sawa, lakini wasiwasi ni kuwa ni vigumu kuendelea kuwaweka hapa. Wafanyakazi wa msimu tayari wamepoteza ajira zao. Hata wale walioajiriwa huenda wasiwe salama kwa muda mrefu.
It will be another catastrophe where we'll be dealing with
Litakuwa janga jingine ambapo tutakabiliana na ufukara, njaa na watu kutopata mahitaji yao ya kila siku.
poverty and hunger and people not being able to meet their daily needs. You will see a lot of that because we employ over 150,000 people directly in the farms.
Kwa sababu tunaajiri zaidi ya watu 500,000 na vibarua wa huduma ndogo ndogo zaidi ya milioni 1.
And by extension, those who provide other auxiliary services like and goods are up to half a million.
Kimsingi tunasaidia zaidi ya watu milioni 4.
By and large, we support over 4 million livelihoods.
Nchini Uholanzi, mojawapo ya masoko makubwa zaidi, hali ndiyo kama hii. Maua hayawafikii wateja wake, yanaishia kutupwa tu. Kupunguza hasara, maua machache ndiyo yanayopelekwa nje kutoka Kenya. Miche ambayo wafanyikazi lazima waikate haipelekwi mbali na shambani, inaishia hapa. Na hali kama hii ipo katika mashamba yote ya maua. Moja ya biashara yenye faida kubwa zaidi nchini Kenya inaanza kupukutika. Ansoi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Esther Kahumbi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Esther Kahumbi. Habari kuu usiku huu. Ufaransa inahangaika kukabiliana na kasi ya kusambaa kwa janga la virusi vya korona. Vitengo vya wagonjwa mahututi mashariki mwa Ufaransa vimelemewa na wagonjwa sasa wanahamishwa katika miji mingine. Wakati eneo kubwa la Ulaya likikabiliana na mlipuko wa korona, Kenya ambayo ni mzalishaji mkubwa wa maua inakabiliwa na hasara kubwa. Sekta ya maua huingiza takriban dola nusu bilioni kwa mwaka na ni moja ya eneo linaloingiza fedha nyingi za kigeni. Lakini kwa sasa takriban 90% ya maua hukatwa na kutupwa, huku maelfu ya watu wakikabiliwa na ukosefu wa ajira. Na habari njema nchini Kenya baada ya taarifa kuwa mgonjwa mmoja amepona ugonjwa wa korona. Rais wa nchi hiyo Uhuru Kenyatta alitangaza hayo leo alasiri akisema kuwa huduma za afya zitaimarishwa ili kutoa msaada zaidi kwa wagonjwa wengine. Wakati huo huo, ametoa amri ya watu kutotoka nje kuanzia siku ya Ijumaa kati ya saa 1 usiku na saa 11 alfajiri. Rais Kenyatta pia ametangaza hatua ambazo yeye na serikali wamechukua katika kuleta afueni wakati wanapokabiliana na tatizo la ugonjwa huu. Tuelekee Nairobi ambapo mwandishi wetu Ferdinand Omondi sasa anaungana na sisi. Ferdinand, habari njema, wametoa habari zaidi kuhusu ilivyokuwa na mgonjwa huyu?
Rais Uhuru Kenyatta kutoa habari nyingi nyingi kuhusu ugonjwa huu, ila alisema kwamba tu ni kwamba kuwezekana kwa mgonjwa kupona hapa nchini Kenya ni kwamba sasa kuna uwezo ama ni ithibati ama tunaweza kuthibitisha kwamba tunaweza kushinda ugonjwa huu ama maradhi haya. Aidha, alitangaza kuwa kuna mamia ya watu ambao walipimwa na walipatikana kwamba hawana virusi vya korona, na pia kuna wengi zaidi ambao wanazidi kutazamwa ili kuhakikisha kwamba Kenya imeweza kudhibiti ugonjwa huu.
Naam, na idadi ya walioambukizwa imefikia ngapi sasa na wanajulikana wako maeneo gani ya nchi?
Naam, kufikia leo Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kwamba kuna ongezeko la watu watatu ambao pia walithibitishwa kwamba wamepatikana na virusi hivyo. Kwa hivyo Kenya sasa ina visa 28, ila hakujaongezeka masehemu ambayo wagonjwa hao wapo ni kama jana Nairobi, Mombasa, Kilifi na Kwale. Lakini kutokana na hayo amesema kwamba vile ulisema, ili kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huu, kivuko cha feri cha Mombasa sasa kitasimamiwa na wanapolisi na pia wanajeshi wa idara ya Coast Guard wanaolinda pwani.
Na umepata fursa ya kuzungumza pengine na wananchi, wanasema nini kuhusu hatua ambazo zimetangazwa na serikali?
Na kuna hatua nyingi sana ambazo zilitangazwa na rais, lakini zile ambazo niliona kwamba watu walifurahia sana ni kutolewa kwa ushuru kwa wale watu ambao wanapokea mshahara ya kama dola 240. Sasa hawa watalipa ushuru kabisa. Waliosalia nchini Kenya wanaopata mishahara walipunguziwa ushuru kwa 5%. Pia aliweza kutangaza kwamba atatoa dola milioni 100 ili kuwapa wale watu ambao wako katika hali ya hatari hapa nchini kama vile wajane, mayatima na pia wakongwe. Aidha, vijana wengi sana walifurahishwa na tangazo kwamba kuanzia Aprili wale ambao watakosa kulipa mikopo yao hawataripotiwa kwenye taasisi inayotathmini uwezo wa kulipa mikopo. Maanake wengi sana ukisharipotiwa kwenye kituo hicho na ukachukuliwa hatua, utakuwa umeshindwa basi kuchukua mikopo kutoka kwa taasisi nyingine. Na pia rais mwenyewe alitangaza kwamba yeye atakatwa mishahara ya 80% ili kuchangia hiyo pesa ya kupunguza ya kudhibiti corona.
Naam, asanti sana Ferdinand Omondi akiwa jijini Nairobi akituelezea kuhusu ambayo yalitangazwa na Rais Uhuru Kenyatta leo. Na kupata taarifa zaidi kuhusu janga hili ni kwamba nchi ya Afrika Kusini ndiyo yenye maambukizi mengi zaidi barani, ikiwa idadi sasa imefikia 709 kutoka 544 siku ya Jumanne. Waziri wa Afya Dr. Zweli Mkhize amethibitisha hayo. Nako nchini Tanzania, maafisa wa serikali Wakichukua tahadhari katika maeneo yao kwa kuhakikisha mikusanyiko katika vilabu na maeneo ya burudani, ikiwa ni pamoja na kupiga marufuku sherehe za harusi. Na mwandishi wa BBC Sammy Awami naye anaungana nasi kutoka jijini Dar es Salaam. Sami, tuelezee kuhusu mgonjwa huyu ambaye tunasikia amepatikana huko Zanzibar. Je, tunajua ametokea wapi?
Naam, Esther, mgonjwa huyu ambaye amethibitishwa visiwani Zanzibar ni raia wa Ujerumani ambaye kama utakumbuka hapo awali serikali ya Zanzibar ilitangaza kulikuwa na mgonjwa ambaye alikuwa raia wa Ghana, alikuwa na maambukizi. Kwa hiyo wamesema hawa walikuwa wana mahusiano. Kwa hivyo kwa Zanzibar hivi sasa kuna wagonjwa wawili, kwa hivyo ukijumlisha na wale 12 kwa Tanzania nzima ambao walikuwa wamejulikana hapo awali au wametangazwa awali, sasa tunaona kwamba maambukizi yameongezeka hapa Tanzania. Lakini habari tu njema tu ni kwamba Tanzania jana usiku ilipokea vifaa kutoka nchini Ethiopia, Addis Ababa, vifaa ambavyo vilikuwa vimetolewa na yule bilionea kutoka China Jack Ma, na vifaa hivi ni pamoja na mavazi maalum yanayotumika kwa ajili ya kutibu wagonjwa watakaopatikana, lakini vifaa vya kupimia maambukizi, lakini pamoja na face mask au barokia kama jinsi ambavyo zinafahamika. Kwa hivyo nguvu inazidi kuendelea kuongezwa katika mapambano haya dhidi ya corona.
Naam, na tukiangazia Afrika Kusini, tunaona idadi ya maambukizi imeongezeka na kuna mikakati ambayo imechukuliwa. Je, unaona ni kama kuna mikakati mingine imechukuliwa ili kudhibiti ugonjwa huu kuenea?
Naam, kuanzia kesho Afrika ya Kusini mji mzima utakuwa umefungwa. Maana yake ni kwamba watu hawataruhusiwa kuzunguka mitaani, na serikali imetangaza kwamba maofisa wa usalama kama vile askari polisi, lakini pia wanajeshi watakuwa wanazunguka mitaani kuhakikisha kwamba watu wote, kama hauna sababu ya msingi ya kuzunguka mtaani, basi unabaki ndani. Lakini hata hivyo, huduma za msingi wamesema vitu kama vile vyakula, wauzaji wa vyakula, lakini pia wazalishaji na wasambazaji wa vitu kama vile nishati ya umeme, wao wataendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba angalau nchi inaendelea mbele. Lakini itakuwa changamoto kubwa hasa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu serikali imetangaza kwamba itawasaidia baadhi ya wafanyabiashara, lakini wametoa masharti ambayo kwa kweli ukiangalia wafanyabiashara wengi watashindwa. Maana yake inabidi uwe na vyeti maalumu, rekodi zako za masuala ya kodi ziwe safi, uwe umesajiliwa, uingizaji wa pesa wako unatakiwa uwe wa kiwango fulani. Kwa hivyo kuna masharti mengi ambayo kwa kweli wafanyabiashara wengi wadogo wadogo inaonekana itakuwa ngumu kuyatimiza. Kwa hivyo itakuwa ngumu kwa wengi kwa kweli kuendelea na biashara zao vizuri katika kipindi hiki cha siku nyingi ambazo kwa kweli serikali ya Afrika Kusini imetangaza kufunga mji kwa ajili ya kupambana na maradhi haya. Lakini jirani hapa Uganda, Rais Museveni dakika chache tu zilizopita alikuwa anahutubia nchi, na sasa kule usafiri wa umma umefungwa. Maana yake ni kwamba mabasi yanayosafirisha watu, lakini hata biashara, usafiri wa bodaboda umefungwa pia, na watu ambao watakuwa wanazunguka barabarani na magari yao binafsi hawataruhusiwa kubeba abiria zaidi ya watatu, ikiwa ni pamoja na dereva. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nchi mbalimbali zinaendelea kutangaza namna mbalimbali nyingi tu za kuhakikisha kwamba wanadhibiti maambukizi haya ya corona kwa kiasi ambacho kinawezekana.
Asante sana Sami, ukitokea Dar es Salaam kwa kutupasha hayo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Esther Kahumbi. Huku virusi vya korona vikisambaa kote duniani, mataifa mengi yamechukua hatua za dharura kujaribu kupunguza maambukizi. Serikali zimeweka marufuku ya watu kusafiri na pia kukusanyika katika hadhira. Lakini pia shule zimefungwa kwa muda usiojulikana katika mataifa mengi ya Afrika. Mwandishi wa kitengo cha afya Dayo Yusuf amekutana na familia moja jijini Nairobi inayowapa watoto wao mafunzo nyumbani hadi pale shule zitakapofunguliwa.
Ni Jumanne saa 8 mchana. Ni wakati wa muhula wa kwanza wa shule na kawaida Justin hapa angalikuwa darasani. Lakini mambo yamebadilika katika familia ya Lily baada ya wanawe kurejeshwa nyumbani kutoka shule ya mabweni siku mbili zilizopita. Lakini sio shuleni kwa Justin pekee. Zaidi ya wanafunzi milioni 12 wa msingi na sekondari kote nchini wamerudishwa nyumbani wiki hii.
COVID-19 imekuwa ikienea kwa kasi sana, na punde tu maambukizi ya kwanza yalipotangazwa nchini Kenya, serikali ilichukua hatua za dharura ikiwemo kufungwa mara moja kwa shule zote nchini. Japo ilikuja ghafla, Lili anaamini kuwa hatua hii ni muhimu na iliwabidi kujiandaa.
Hiyo announcement ilikuja on Sunday. Monday asubuhi tulikuwa tushaanza. Si rahisi kwa sababu kitu cha kwanza ni kwamba wanataka kwenda nje kucheza. Lazima uwaonyeshe umuhimu wa kusoma. So nawaambia msiposoma saizi mkirudi shuleni mtakuwa mmesahau vitu ambazo mmefunzwa.
Tangazo hilo la kufungwa shule lilikuja bila mwelekezo. Ina maana kwamba wazazi waliachiwa wajiamulie wenyewe hatua za kuchukua juu ya masomo ya watoto wao hadi pale shule zitakapofunguliwa. Lili ana watoto watatu na yule mdogo zaidi ana miezi 2. Ni lazima sasa ajipange atakavyowashughulikia nyumbani huku akiwasaidia kuendeleza masomo yao. Yeye na mume wake wamejitafutia njia za kubadilishana majukumu.
Sikuwa najua mahali pa kuanzia, lakini kitu ambacho sisi hufanya si hutumia kitabu ambacho shule wamepatiana, na kwa hii walipatiwa hii, vile shule zilifunguliwa tuliambiwa kama wazazi tununue hiki kitabu. Kitu kizuri ni kwamba kiko na subjects zote, so tunafuatilia kitabu. Yeah. Kazi yangu ni wao kuwapatia kazi, kuhakikisha wamefanya. Kazi yangu ni kuja kusahihisha na kuambia wapi walienda vibaya, wapi walifanya vizuri.
Kufungwa kwa shule kuna maana gharama imeongezeka nyumbani, hasa upande wa chakula, na kwa wengine ni tatizo kupata mtu wa kumwachia watoto wakiwa makazini. Mumewe Lili yupo nyumbani pia ili kupunguza uwezekano wa maambukizi, lakini ratiba hii inampa changamoto.
Sasa ukifanya hapa ndio hao watoto unasikia mwingine amelia, lazima abebwe. Ulikuwa halfway through communication, unaacha kwanza, unaenda unachukua huyo mtoto, au mwingine ameangusha glass hapa, mwingine ametupa, amegonga TV ama madirisha na mpira. So hizo distractions ni kawaida. So hiyo ndio main challenge.
Watu wengi wanazungumzia korona kwa sasa, lakini je, watoto wa Lili wanafahamu hiyo ni nini?
Yes, I know what Corona is.
I love being at home because I play with my cousins.
I miss my friends at school.
Familia ya Lili ni mfano mmoja tu kuonesha njia watu wengi wanatumia kukabiliana na hali ngumu. Na kwa kuwa hakuna ajuaye janga hili litamalizika lini, Lili anaona ni bora wafundishe wanawe njia bora zaidi za kuepuka maambukizi wakiwa nyumbani.
16, 17, 18, 19, 20.
Dayo Yusuf, BBC, Nairobi.
Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muktasari, taarifa kuu usiku huu. Ufaransa inahangaika kukabiliana na kasi ya kusambaa kwa janga la virusi vya korona. Vitengo vya wagonjwa mahututi mashariki mwa Ufaransa vimelemewa na wagonjwa sasa wanahamishwa katika miji mingine. Wizara ya Afya imesema janga hili linaweza kufikia maambukizi ya hali ya juu wiki hii na kuna tahadhari huenda hospitali za mjini Paris zikajaa wagonjwa. Wakati eneo kubwa la Ulaya likikabiliana na mlipuko wa korona, Kenya ambayo ni mzalishaji mkubwa wa maua inakabiliwa na hasara kubwa. Sekta ya maua huingiza takriban dola nusu bilioni kwa mwaka na ni moja ya eneo linaloingiza fedha nyingi za kigeni. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada ila kukuaga. Ungana nasi kesho. Mimi ni Esther Kahumbi. Kwaheri.